Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Maze, I really do appreciate you following me here on Instagram and on Facebook. Pale kwa YouTube kuni subscribe na kuwatch my videos maze, kulike them, kushare, kucomment whether negative or positive, I really do appreciate. So kuna hii video ambayo imenisukuma nikanibidi lazima nitengeneze video nikiweza kukuelezea kwa undani ni nini nilikuwa namaanisha na hii yogurt ambayo inafanya watu wengi wanakuwa confused. Actually men hatuelewi mambo na sex, hatuelewi mambo na kuchapana kuni. Alafu wakati unapata mtu ambaye anaweza akakuelezea hii kitu kwa waziwazi, unamcondemn, unaongea very negative. That's why unapata most of my followers ni ladies, because ladies take time, they take an initiative to learn, because they're the one most suffering in these relationships. Wanaume wanasuffer wengi, lakini wanajifanya kuwa hawako. Wanawake wanapenda kujiongelelea, hata wasipojiongelelea tunaona. Messages ngapi nimepata za wanawake ambao wanakuwa neglected kule kwa bedroom, kwa bed. Mwanaume hata anashinda na the one round, one round, one style, hata mwingine ni nothing at all. Mwanamke hajui hata kumwaga ni nini, hajui kuorgasm ni nini, hajui ejaculation ni nini, akisikia nikisema kusquat hajui ni nini. Sasa hapa ndio imenishangaza zaidi. Kuna huyu mwanadada anaitwa Esther 28021. Which yogurt? Ukiona demu wako anapakanisha utoko kwa mboo ukilala naye, basi huyo mchafu haoshi kei. Waosha kei wanatoa maji maji ya kufanana na kamasi jepesi. Yenyewe tuko na shida kubwa sana. My sister, who told you eti mwanamke ambaye anatoa uzito wa yogurt ama wakati ana come ama ana orgasm akitoa ile kitu mzito ni mgonjwa? Nani alikuambia? Unless iko na harufu ama inakaa greenish ama yellowish na iko na harufu, huo ni ugonjwa. Lakini kama hakuna harufu na anaiproduce wakati unamchapa kuni, anasikia ile raha, huyo mwanamke anahisi utamu, she's enjoying, anashindwa kujicontrol, kuishikilia isitoke, ila inatoka tu yenyewe, inajiproduce because wewe ndio yule mwanaume anataka. Amekufeel, wacha niseme hivyo, amekufeel, amekuhisi, ndio maana inajiproduce. Unamrub vile anataka. Na hii mostly huwa ina happen wakati umeweka dem doggy style. Ukimrub hivi, ukimsugua, hata ukimweka ile missionary, ukisugua hivi, usugue, ukichomoa hivi kuni kama amekam, ukiangalia unaona hiyo uzito. Wakati mwingine unaona zimejipakapaka kando ya mapaja yake, ama inajipaka kwa kuni yako pale kwa makende pia. Lakini inaonyesha waziwazi iko wanadada na wanaume ambao hawatambui wanawake wao, hawatambui kuwa wao pia wanafaa wa orgasm. My sister, hiyo majimaji jeupe ambayo unasema ni wakati mwanamke anakuwa sexually aroused, ndio inamfanya anakuwa wet, anakuwa tayari kwa mwanaume kumwingia. Wakati mwanamke anakuwa sexually aroused, ukimgusa pale kwa nunu, ukivuruta hivi mkono, unacheki kuna hiyo inakaa kamasi ambayo inakaa transparent, inaitwa semen, ndio inakuwa iko hapo, inajivuta kamasi. Hata mwanaume huwa anaproduce hiyo wakati ako wet. The more mwanaume anachapana bila kumwaga, Ana prolong, ana produce kitu inaitwa semen. Umeelewa? Hiyo ambayo unaongelelea inaitwa sexual arousal. Akikuwa aroused ndio ana produce hiyo. Hata wanawake huwa wanafanya ejaculation. Pia wanawake huwa wana come, wana orgasm, wana squirt. Mwanaume ana ejaculate, ana come. Karis akasema yogurt is equals to UTI, especially yeast infection, unless iko na harufu. But kama haina harufu, mwanamke akifika kileleni ana produce uzito almost the same kwa mwanaume, na ina depend na mwanamke, ina vary na mwanamke. Kuna ule ambaye anatoa ugali, kitu mzito. Kuna ule ambaye anatoa kitu jepesi. Kuna ule ambaye anatoa medium. And my sister, huyu ambaye anasema kitu inakaa jepesi, mwanamke haoshi nunu ndani ya nunu, yani haoshi nunu yake ndani, anaosha kwa lips hapa nje. Nunu iko na kitu ambayo inaitwa self clean liquid ambayo inatoa uchafu kule ikijiosha. I really do appreciate for your comments. I really do appreciate for you sharing the video. Now, wacha ni tuongelee kuhusu ejaculation na orgasm. Kuna wanawake hawajui hata orgasm ni nini. Kuna mwanamke amedinywa miaka na mikaka, hajawahi fika kileleni. Sasa akisikia ninasema kumwaga anashangaa ni nini. Akisikia nikisema kufika kileleni anashangaa ni nini. Kama hao ambao wanashangaa nasema yogurt, ndio wenye hawajielewi. Sasa iko hivi. Nitaanza na ile ambayo inaitwa sexual arousal. Sexual arousal, vile nimeelezea pale mbeleni, it is when mwanamke ametaka, yani she's horny, anataka kupigwa kuni wakati anadarwa, anatayarishwa kuchapwa kuni, anajitayarisha mentally kwa akili yake, anakuwa sexually aroused. Na when she's sexually aroused, nunu yake inakuwa wet. Hapo ndio mahali unapata nunu yake iko na ile transparent, thick liquid, semen kama ungependa kuiita, sababu inakaa semen inajivutavuta kama kamasi ulivyosema. Alafu kuna female ejaculation. Female ejaculation fluid. It closely resembles male semen. It closely resembles men semen. It is typically thick and appears milky. Hiyo ndio female ejaculation. Squirting. Squirting fluid, this is usually colorless and odorless. It's colorless and odorless. Yani haitoi harufu, no odor. It originates from the bladder. It's similar to composition of urine. Yani ni kitu ambayo inaitwa squirting, inatoka sehemu ambayo unakojolea, inakaa kama mkojo lakini haina harufu na iko very transparent. Orgasm. Orgasm ni kama climaxing. Climaxing, ile wakati mwanaume anachapa kuni, anachapa kuni, saa hiyo ndio imeshika dem, saa hiyo ndio unang'ang'ana, unamshika kiuno, unapeleka speed, anakupeleka, unampeleka, anakupeleka, unampeleka, mpaka unasikia ni kama umefika kule kwa moon. Unasikia kila kitu kinabadilika, unasikia dunia inaenda round. Alafu kidogo unasikia nunu yako imekuwa wet na ni kama umeisha nguvu.
Hiyo ndio inaitwa orgasm. So kuna different types of orgasm. Clitoris orgasm ndio hiyo squirting ambayo unatoa mkojo. Liquid ambayo inakaa mkojo, haina harufu, iko transparent. Cervical orgasm ni ile ambayo cervical, si unajua iko wapi? Iko kule ndani, ndio pale ambapo kuna G-spot huko. Wakati mwanamke anahisi raha zaidi wakati unamuingia ndani huko, ukimrub huko ndani ndani, huko karibu na A-spot huko ndio ukiingia ndani mwanamke anahisi tamu zaidi, alafu all of a sudden unahisi nunu yake imekuwa tepetepe, imejiwachilia, imekuwa maji maji, yani imekuwa wet. Hiyo ndio inaitwa cervical orgasm. Vaginal orgasm, lazima utagusa A-spot na G-spot ndio huyu mwanamke aweze kufikia hiyo vaginal orgasm. Na hii vaginal orgasm ukishikanisha pamoja na cervical orgasm, ndio unapata mwanamke anatoa hiyo yogurt ambayo ninakuambia. It's very rare kwa mwanamke akitoa hiyo, lakini ukipata anatoa, then bro, you are the topest, you are the hit, kwa sababu umeweza kumgusa A-spot, umegusa G-spot, anaiproduce. Alafu kuna blended orgasm. Hiyo ndio hii sasa ambayo ni mixture ya clitoris, cervix na vaginal orgasm, sababu ana squirt na anakam, anatoa uzito mbaya sana. Sasa anazitoa pamoja, ana squirt na at the same time anakam, yani anatoa uzito zote kule ndani. What are the benefits of reaching orgasm? During orgasm, the body releases pain relieving hormones that can help with back and leg pain, headaches and menstrual cramps. Sisitiza ama underline the word menstrual pain. Wakati mwingine nilisema ukichapana kuni ukiwa na periods ama ukiwa periods zako zimepita, ukichapana kuni ina stop. Ukiwa periods zako zimechelewa, ukichapana kuni zinatoka. Na ikiwa cramps zimekulemea, ukichapana kuni inapunguza. Sisitiza kwa neno menstrual cramps. Ukichapana kuni ina release ama ina relieve. Immediately after climaxing. Climaxing is the same as orgasm. The body releases hormones that promotes restful sleep, prolactin and oxytocin. Oxytocin. What is female ejaculation? Female ejaculation is the white, thick liquid that comes out of the urethra. Are you getting now the difference between orgasm and ejaculation? I'll repeat. What is female ejaculation? Female ejaculation is the white, thick liquid that comes out of the urethra during sexual arousal or orgasm. But don't confuse this with cervical fluid that helps lubricate during sex. What causes female ejaculation? When a woman sexually stimulated, the G-spot is swollen and the tissues around the urethra are filled with blood and the paraurethral or Skene's Glands are engorged with fluids. Rhythmic pressure created by the penis, toys or fingers, or concentration of the orgasm pushes the fluid out through the urethra opening. This is when a woman experiences ejaculation. So umeweza kuunderstand the difference between ejaculation and orgasm. Ejaculation, it's when you are doing it through the urethra. That is the ejaculation. Orgasm, it is both cervix, vaginal, clitoris, both zina include internal, that is the orgasm. Ejaculation comes from one place, which is urethra. And when a woman ejaculates, ana produce thick whitish liquid. Sometimes mwanamke akimwaga, ukimwangalia kwa mapaja yako utaona kuna vitu mzito ambayo ameproduce mapaja yake, sorry, ama hata yako pale kando kando ya kuni yako utaona kuna vitu mzito ambayo ameproduce which are very thick. So we should learn these things. Stop pretending and stop hiding under the sheets or under the blankets na kujifanya vile mko wa Kristo. Ayubu, hata kwa Biblia yenyewe inaelezea vizuri sana. Spice up your bedroom mazee, wacha kupretend. Now that you have learned, now that you know kuwa hiyo yogurt nilikuwa naongelelea si ugonjwa, ila ni orgasm ama ejaculation. Jua kuwa pia mwanamke huwa ana produce. Hebu nikuulize wewe kama mwanaume, wakati unachapana kuni na uejaculate ama utoe sperms, unakuanga uko mgonjwa? Wakati unachapana kuni na ile semen itoke ambayo ni transparent white, transparent, not even white but it's transparent thick, wewe ni mgonjwa? But the moment unaanza kuiproduce na iko na harufu na unasikia ukiwashwa, unasikia uchungu, huo ni ugonjwa. The same applies to women. Ikiwa inakuwa produced during sex na haina harufu na ni kwa sababu ya raha ambayo anapata, huo si ugonjwa. It's because she's feeling, she's enjoying, and that is what she's supposed to produce during sex. If your woman cannot reach orgasm, kama haezi mwaga wakati unamchapa kuni, then there is nothing you are doing, my brother. Wacha kunichukia mimi, jichukie wewe kwa kutojua ama kwa ku have that lack of knowledge kuhusu na maneno na kuchapana kuni. You are hating me for nothing, but I'm telling you the truth. Women do produce orgasm na inavary na wanawake. And let me, wacha nikuibie siri bro. Mwanamke akiproduce ile ambayo sio thick, inakaa transparent na ameorgasm, hii hata si orgasm, hiyo ni sexual arousal. Inamaanisha kuwa either hajafika kileleni ama ni mtu amekuwa na mazoea ya kuchapwa kuni, hajakaa muda mrefu. Lakini yule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, ukimchapa kuni anatoa vitu zingine mzito sana, anajaza kwa mapaja yake vitu mzito, yogurt mzito mazee, bila harufu. That's what I'm talking about. Na wakati unamchapa kuni ukihisi ana produce hiyo kitu, the more unahisi utamu.
So there is a difference between sexual arousal, ejaculation na orgasm. Kama bado huamini, go and do your research. Wacha kuruka tu kama mtu ambaye hujielewi, alafu baadaye unaonekana kuwa mjinga, haujui ni nini ulikuwa unarukaruka huku ukiongea. Mazee, you have really disappointed me. Mmeniangusha, especially men. Alafu we bro, demu yako yani anaproduce hiyo mucus ambayo iko transparent na unafeel ati amefika. Hakuna, inamaanisha hakuna kitu unafanyanga. Acha nikwambie tu kweli, nichukie zaidi. Hakuna kitu we hufanya. Wacha siku ile atakutana na mwanaume agonge hiyo kitu, akojoe na yani hizo vitu zitoke, ile yenye hajai hisi. Utadinyiwa siku zote. Na ndiposa dem afike kileleni, lazima akuwe ako na furaha kwa akili yake, akuwe na furaha kwa roho yake, akuwe excited, ndio aweze kufika kileleni, ndio aweze kuproduce. So bro, kama we ni ule msee mwenye huwa unachapa tu vitu zako juu juu, hewa, ukiruka, ukifanya vile unafikiria ati kwa sababu wewe humwaga, madema hawamwagi, wanamwaga. Na wewe kwa sababu unaona ati lazima umwage kitu mzito, unasahau kuwa wakati unachapana kuni, kuna ile kitu ambayo inakuwa produced, inaitwa semen. Pia women produce semen. So kama haproduce hizo vitu mzito ambazo nimeongelelea, kama demu yako haejaculate, kama demu yako hajawahi fika orgasm, hajawahi fanya kitu inaitwa climaxing, shauri yako.